God is good.
Mungu ni mwema.
Hallelujah. Do we have Kenyans in this place? Any Kenya, any person coming from Kenya?
Tuna mtu ambaye ametokea Kenya? Yeyote aliyetokea Kenya, inua mkono wako juu kabisa. Yes.
Come, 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 run this place.
Sogea hapa mbele.
Run. Run. Anyone from Kenya? Run.
Kimbia, kimbia, kimbia. Uliyetokea Kenya, kimbia hapa mbele.
I want us to pray for the elections in Kenya.
Nataka tuombee taifa lao.
I want to pray for the elections. Wow.
Yes.
Wow.
Yes.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5.
Don't we have the seventh one? Because number 6 is bad. Anyone from Kenya?
Hatuna na mtu wa saba yule anakuja na.
Kenya? Wow. Yeah, that number is good. Just come. Just stand up.
Njoo tu.
When are you having elections?
Lini ni uchaguzi?
Tuesday.
Jumanne.
On Tuesday. We are having elections.
Jumanne.
I want us to pray for this country.
Ndio kuna uchaguzi. Nataka tuombee hili taifa.
There is a will of God.
Kuna mapenzi ya Mungu
And then there is a will of man.
na kuna mapenzi ya wanadamu.
That the will of God
Mapenzi ya Mungu
is not given a priority.
hayapewi kipaumbele sana.
It has not been given a priority
Hayajapewa kipaumbele Lakini kwa wenye nguvu.
by the powerful. But the will of man,
Lakini mapenzi ya wanadamu,
it is the one that is being empowered.
ni yale ambayo yamewekewa nguvu.
So I want us to pray
Nataka tuombe Kenya, tuombe Kenya.
for Kenya. Number one, for peace.
Jambo la kwanza, amani.
Number two, that the will of God, no matter it doesn't have a powerful support
Jambo la pili, ya kwamba mapenzi ya Mungu, hata kama hayana watu wanaoyasupport na watu wenye nguvu, Yakatendeke hayo.
by the powerful people, let it prevail. Let it prevail.
Yakatendeke hayo.
Let it prevail.
Yakatendeke hayo.
In the country, in the nation of Kenya,
Katika taifa la Kenya,
I saw things happening
nimeona vitu vikitokea
and they were not good in this election.
na havikuwa vyema katika uchaguzi huu.
But this is the will of God,
Lakini haya ni mapenzi ya Mungu,
that the one that is not powered by the powerful
yule asiyesapotiwa sana na wale wenye nguvu,
is the one that is the will of God.
Na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
The powerful will try to rob
Wale wenye nguvu wanajaribu kupokonya
and to take away his victory.
na kuweza kuchukua.
But I am seeing that God will mobilize systems behind,
Lakini ninaona Mungu atakusanya mifumo iliyoko nyuma,
and then the will of God will begin to shine.
na hapo ndipo kutakuwa na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yataanza kuonekana.
Let there be peace in these elections.
Pawe na amani katika uchaguzi.
Let there be peace in this country.
Na pawe na amani katika nchi hii.
Let there be peaceful elections.
Na pawe na uchaguzi uliojaa amani.
And let the will of the people,
Na mapenzi ya watu, ambayo ni mapenzi ya Mungu, hayo ndiyo yakasimame.
which is the will of God, let it prevail. Amen.
Amen.
Just stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Just stand up on your feet.
Simama kwa
Sasa ninyi wa Kenya pandeni madhabahuni. I just want to give you the privilege. Just stand on the altar here.
Sipanda watu wa Kenya, panda madhabahuni, panda madhabahuni. Njoo tu na viatu vyako. Njoo tu na viatu vyako.
Mtakuwa mnaelekeza mikono yenu huko kwa Bwana kwenye madhabahu.
La Yesu tumeomba.
This is what I saw.
Hichi ndicho nilichoona.
I saw this person I am talking about.
Niliona juu ya huyu mtu ninayeongea naye.
I saw him holding the bread.
Niliona akiwa ameshika mkate.
And the powerful
Na nguvu.
And the powerful people
Na wenye nguvu
grabbed it from his hands
wakamnyang'anya kutoka kwenye mikono yake
and was giving it to another person
wakampatia mtu mwingine
who was close to this powerful.
ambaye alikuwa karibu na hao wenye nguvu.
And what I saw, an angel came for the second time, grabbed this bread and he took it to the rightful man.
Na kile ambacho nimeona, nikaona malaika akaja mara ya akachukua mkate
Same time, President Uhuru Kenyatta now says he wants Azimio presidential candidate Raila Odinga to succeed him. The president described his handshake partner as the best suited to promote peace and stability in the nation and also progress the development agenda of the Jubilee administration. The president was speaking in Laikipia and Samburu counties, where he issued title deeds and opened roads in the area. Our Sam Mugina was there.
Tossing himself in the campaign arena 26 days to the general election, the president is bolstering the Azimio la Umoja campaigns, throwing his support behind his handshake partner Raila Odinga. President is on a tour of the nation to issue title deeds and launch projects undertaken by his administration. In Laikipia and Samburu counties, the president went on full-blown campaign for Odinga to inherit the presidency from him.
Na mimi nataka niwachie hata hii kiti niko naye. Niwachie huyu mzee anaitwa Raila na yeye pia asukume aendelee naye.
Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the President of the Republic of Kenya under the provisions of Article 138 of the Constitution in the presidential election held on 9th of day of August 2022.